Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hakika kusema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, tanfudhu lkhataya kama tanfudhu shajaratu warakaha, hupukutisha madhambi kama vile mti mkavu unavyopukutisha majani yake. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika maneno haya ni maneno mazito sana. Subhanallah, maanake ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na shirki zote na kila jambo baya. Walhamdulillah, hii maanake ni kumshukuru na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ilaha illa Allah, hii maanake hapana mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu akbar, hii maana yake ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mkubwa. Mtu ukiyasema maneno haya dhati ya moyo wako na kuyafanyia kazi na kuyaweka kwenye kifua chako na kuyabeba katika uzito wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia madhambi yako yatapukutika kama vile mti mkavu unavyopukutisha majani yake. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika hizi ni adhkari njema sana, ni adhkari kubwa sana, ni adhkari ambazo zatakiwa saa zote zitoke katika vinywa vyetu, hizi na nyinginezo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie maneno haya yasikauke katika vinywa vyetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie maneno haya tuwe wenye kuyasema kwa wingi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie maneno haya kwa uzito wake iwe sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kuzifanya adhkari hizi na nyinginezo kila wakati katika maisha yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.